Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo napenda kutoa wasia huu hususan kwa wale Waislamu ambao wana uwezo na Waislamu ambao wanajiweza na Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku mali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, law annakum law tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi ala razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Enyi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti kama nyinyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, basi angekuruzukuni kama vile anavyowaruzuku ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hadithi hii kwamba laiti tungelikuwa tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah angetushushia riski kama vile ndege ambavyo anawashushia riski. Ndege wakitoka asubuhi wanakuwa na njaa, lakini jioni wanarudi katika majumba yao hali ya kuwa wameshiba. Lakini pia vile vile katika sisi wanadamu wapo ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia uwezo, amewajalia mali, amewajalia pesa, lakini kuwasaidia maskini, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia majirani ambao hawajiwezi, wallahi lazima mtu anakuwa yuko nyuma kabisa katika masala hayo kusaidia. Lakini ukiangalia katika akaunti yake imejaa hela, ukiangalia katika biashara zake zinaenda vizuri, lakini kumsaidia maskini mmoja tu, basi mtu huyo anajiona kama kapoteza mali yake. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa aqridu llaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Na kile mtakachokitanguliza katika nafsi zenu, mkitanguliza mbele ya Allah, fa anasema hakika yake mtu atakikuta kile mtakacho. Wa aqridu llaha qardan hasana, na mkopesheni Mwenyezi Mungu mkopo mzuri. Wama tuqaddimu li anfusikum, na kile mtakachokitanguliza kwa nafsi zenu, min khairin, kama ni jambo, kama ni cha khairi, tajiduhu inda Allah, basi mtakikuta kwa Allah. Saidia maskini, saidia mayatima, saidia wanyonge, saidia mafukara, saidia wajane, hasa katika huu mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kukaribisha Ramadhani. Mmoja katika watu wema waliopita, alikuja mtu mmoja katika nyumba ya tajiri. Alipokuja yule bwana katika nyumba ya tajiri, yule bwana akagonga mlango. Ndani ya nyumba ile yupo tajiri na mke wake. Mke wake aliposikia mlango unagongwa na tajiri yule aliposikia mlango unagongwa, tajiri akauliza, manil bab, nani anayegonga mlango huko nje? Akasema, ana almiskin, mimi ni maskini, nimekuja kuomba kwako, nina shida tajiri wangu. Anasema tajiri yule akamtuma mke wake, mke wake akampa dirham 200 yule bwana aliyekuja kuomba. Yule bwana baada ya kupewa dirham 200 zile, kisha yule mwanamke akarudi ndani, yule tajiri akatoka nje akamwangalia yule bwana, akapokea dirham 200. Kisha yule bwana tajiri akawa analia machozi katika nyumba yake. Mke akamuuliza mume, mume wangu, kwa nini umetoa pesa, umetoa sadaka, umempa maskini, kisha unalia? Sio yeye aliye, wewe ndio unalia mume wangu. Akasema, ndiyo nalia kwa sababu kwa nini sikumfuata yeye? Yeye ndio katoa miguu yake kanifuata mimi, na kati yeye ni maskini ana shida, kwa nini mimi tajiri sikumfuata yeye? Hichi ndio kinachoniliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana shida, lakini mimi sikumfuata kwenda kumtatulia shida zake, mpaka yeye amekuja, nikaja mimi, akaja nyumbani kwangu nikamtatulia shida zake. Hichi ndio kinachonisikitisha mke wangu. Hawa ndio wacha Mungu waliopita. Imam Malik anasema dhahaba nas wa baqiya nasnas, kwamba watu wameshapita, sasa hivi vimebaki vijitu, na vijitu hivyo ndio sisi. Tujitahidini katika kutoa sadaka, katika kuwasaidia maskini, katika kuwasaidia wajane, katika kuwasaidia mayatima, ili Mwenyezi Mungu atulipe thawabu nyingi, hasa katika hii miezi ambayo tunaenda nayo. Mwenyezi Mungu akikujalia mali, usiache kusaidia maskini. Mwenyezi Mungu akikujalia uwezo, usiache kusaidia mayatima. Mwenyezi Mungu akikujalia mali, pesa nyingi, msaidie yule aliyeko chini yake. Msaidie aliyekuwepo chini yako, kwa sababu yule ana haja ya kusaidiwa, ana shida ya kusaidiwa, na wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hilo.
Mimi sina mengi ya kusema, wasia wangu ni huo, kwa sababu tumeambiwa ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha, na miongoni mwa nasaha hizo ni nasaha hizi za kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Allah atufikishe Ramadhani na atusamehe madhambi yetu, hasa katika kipindi hichi ambacho ni kizuri cha kufanya ibada za kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.